الحمد لله، الحمد لله الذي بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. أيها المسلمون عباد الله، baada ya utangulizi wa kumhimidi Allah subhanahu, lakini pia kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, nina risala ambazo nimeziandaa ila kulli saimin wa saima, ila kulli muslimin wa muslima. Risala hizi zimfikie kila aliyefunga, awe wa kike ama wa kiume. Risala hizi zimfikie kila Muislamu, awe wa kike ama wa kiume. Ayuha suwam, enyi wafungaji, bila shaka tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tuliusubiri kwa hamu, na hatimaye Allah Azza wa Jalla ametukhitari nasi kuwa miongoni mwa wale ambao wataudiriki mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hakika kwa hili tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yajibu alaina an nashkurahu subhanahu ala an ballaghna hadha almawsim alkhairi alladhi kam kunna nashtaqu ilayhi. Tumshukuru Allah Azza wa Jalla kutujalia kuudiriki huu msimu wa kheri, msimu ambao tuliusubiri kwa hamu sana. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr, kam mimman amala an yasuma hadha ash-shahr fakhanahu amaluhu wa sara qablahu ila dhulmati al-qabr. Kam min mustaqbilin yawman la yastakmiluhu wa muammilin ghadan la yudrikuhu. Ni wangapi ambao walitaraji kufunga mwezi huu wa Ramadhan, lakini matarajio yao yakasambaratika Na kabla ya kufika kwa mwezi wa Ramadhan wakatangulia mbele ya Allah azza wa jalla. Ni wangapi ambao wanaianza siku lakini hawaimalizi? Ni wangapi ambao wanaitarajia siku lakini hawaifikii? Sasa wewe ambaye umehitariwa na Allah azza wa jalla ukaudiriki msimu wa kheri, ni wajibu kwako kumshukuru Allah azza wa jalla. Tusiwe katika wale ambao wanajisahau kutoa shukrani wanaponeemeshwa na Allah azza wa jalla, bali tuwe katika wale wachache ambao Allah azza wa jalla amewasifia kuwa ni waja wenye shukrani pale wanaponeemeshwa na Allah azza wa jalla. Qala subhanahu: i'malu ala Dawuda shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur, wa qalilun min ibadiy ash-shakur, wa qalilun min ibadi ash-shakur. Ni wachache mno katika waja wa Allah azza wa jalla ambao wanakuwa na shukrani pale wanaponeemeshwa na Allah subhana. Basi nasi tuwe miongoni mwa hao wachache wenye shukrani za kweli katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili, kwa hakika ukweli wa shukrani hauishii katika kusema alhamdulillah. Ukweli wa shukrani hauishii katika kusema namshukuru Allah azza wa jalla kwa kunijalia kuudiriki mwezi wa Ramadhan. Hapana, hiyo ni sehemu katika shukrani. Lakini shukrani ya kweli iliyokamilika ni kuutumia mwezi huu wa Ramadhan na kuufanya mwezi huu wa Ramadhan kuwa ni fursa ya kipekee kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya khairati za aina mbalimbali, ikiwemo kufunga kwenyewe, kuisoma Qur'an, kuswali salatu tarawih pamoja na ibada nyingine mbalimbali. Atakayeweza kuutendea haki mwezi wa Ramadhan kwa kuzifanya ibada ambazo alitakiwa kuzifanya, huyu kweli atakuwa amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumneemesha neema ya mwezi huu wa Ramadhani. Ndio maana tukiangalia maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiye mwalimu wetu kwenye kila jambo, lakini pia ndiye mwalimu wetu wa kutufundisha jinsi gani tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwenye neema alizotuneemesha. Ndani ya mwezi wa Ramadhan alitufunza kivitendo hasa namna gani tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata nje ya Ramadhan, madamu neema za Allah ni endelevu, alikuwa vile vile anatufunza vipi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inatosha hadithi moja ambayo kila mmoja anaijua, lakini inaitaja katika mlango wa kukumbushana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anasimama kwenye ibada za usiku mpaka miguu yake inavimba, min tuli alqiyam, kutokana na urefu wa kisimamo. Fasuila alayhi salatu wassalamu an dhalik, akaulizwa siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akaambiwa ya Rasulullah, ni kwa nini unajitabisha? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ile hali umeshasamehewa madhambi yako yote. Faqala almuallim almustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afala akunu abdan shakura, afala akunu abdan shakura, hata kama nimesamehewa, nimeneemeshwa, nimepewa hili na lile, hivi nisiwe mja ambaye ana shukurani kwa muumba wake? Haya yote ninayoyafanya namshukuru Allah azza wa jalla. Hiki kiamu mpaka miguu inavimba ni shukurani hizi, namshukuru Allah azza wa jalla. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani bil akhas alikuwa anafanya maajabu, alikuwa anabadilika. Kama ni i'tikaf anaifanya ndani ya Ramadhani, kama ni kukesha usiku kucha katika ibada ni ndani ya Ramadhani, kama ni kuamsha wakeze ili washiriki naye katika ibada ni ndani ya Ramadhani. Qalat Aisha radhiyallahu anha, kana alayhi salatu wassalam yajtahidu fi al-ashr al-awakhir min Ramadan ma la yajtahidu fi ghayrihi. Wa qalat radiyallahu ta'ala anha, kana alayhi salatu wassalam idha dakhala al-ashr al-awakhir shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu Wa ahya layla. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ndiyo shukrani ya kweli aliyotufunza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hebu katika shukrani zetu tuwe wa kweli kwa Allah azza wa jalla kwa kuyatekeleza yale ambayo tulimwahidi kwamba ya Allah, ukinijaalia nikaudiriki mwezi wa Ramadhan nitafanya kadha min alkhairat, nitafanya kadha min at-ta'at, nitahitimisha kadha min alkhatamat katika kuisoma Qur'an, nitamsaidia huyu, nitamsaidia yule, nitatoa hiki, nitatoa kile. Yatekeleze yote uliomwahidi Allah azza wa jalla kwamba utayatekeleza katika mwezi wa Ramadhan. Wapo waliofuatwa, inawezekana na taasisi, mtu mmoja mmoja, bana, tuna jambo tunahitajia msaada wako. Jamani, tusubiri Ramadhan, tayari Ramadhani imekuja. Tuwe wa kweli na Allah azza wa jalla katika yale ambayo tumemuahidi, na hii itakuwa ndiyo shukurani ya kweli. Kama ulidhamiria kwamba Ramadhani hii salatu tarawih itanikoma, ima zake ima zangu, sibanduki mpaka salamu ya mwisho ya imam. Ramadhani imekuja. Kuwa mkweli katika kile ulichomwahidi Allah azza wa jalla. Inawezekana uliazimia kabla ya Ramadhan kwamba katika Ramadhani hii nitahitimisha Qur'ani mara 10, mara 20, mara 30. Ramadhani tayari imeshafika. Hebu muonyeshe Allah azza wa jalla kwamba katika azimio lako ulikuwa ni mkweli, na hizi ndizo shukrani ambazo tunatakiwa tumshukuru Allah azza wa jalla. Ayuha suwam, enyi wafungaji, risala ya tatu, sitakuwa nimekosea katika huu mwezi wa Ramadhani kama nitaendelea kuhimiza swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, la kuwa mbali na maasiya na kuwa karibu na yale ambayo ni ya taa, kwani kwa hakika miongoni mwa malengo makuu ya kufaradhishiwa ibada ya funga ni kufikia kilele cha uchamungu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, limadha la'allakum tattaqun. Allah azza wa jalla ametuleta duniani ili tumuabudu, lakini akayafanya matunda ya ibada ni kupata uchamungu. Ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Kwa nini tumwabudu? La'allakum tattaqun, ili mupate uchamungu. Ni kipindi cha kuhusiana kuishi katika uchamungu wa kweli ambao ni pamoja na kuacha yote yaliyokatazwa na Allah azza wa jalla na kuyafanya kwa ukamilifu yale ambayo yameelekezwa na kuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haitoshi kukufanya wewe mcha Mungu kwa kuacha kula na kuacha kunywa, kama alivyosema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Haitoshi kukufanya wewe mcha Mungu kwa kusimama usiku ama kufunga mchana, lakini ucha Mungu wa kweli ni kuyaacha yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla na kuyafanya yaliyoamrishwa na Allah azza wa jalla. Na yule ambaye atapata ziada ya hapo, basi anajiongezea katika mizani ya kheri. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wasna' kamashin fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Maneno mazuri haya, Allah amrahamu aliyeyasema. Anasema wacha madhambi ewe Muislamu, sawa yawe ni makubwa au madogo, huo ndio ucha Mungu. Nafanya kama mtu anayetembea juu ya ardhi iliyojaa miba, anatafuta pa kukanyaga. Usidharau madhambi ukasema hili dogo halina shida, kwani kwa hakika milima nayo pia ilianza ikiwa midogo. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum La'allakum tattaqun. Rabi'an, risala ya nne, ayuha suwam, enyi wafungaji, hasa wale ambao wamekuwa ni wageni wa Ramadhani, hasa wale ambao misikiti ililia mwaka mzima ikitamani waingie ndani ya misikiti, liyasjudu lillahi walau sajda, ili wamsujudie Allah azza wa jalla walau sijida moja, lakini misikiti iliendelea kubaki katika huzuni, haijawaona. Alhamdulillah, umeingia mwezi wa Ramadhan, wameingia ndani ya misikiti. Kwa nini msifanye fursa hii ya kutembelea nyumba za Allah azza wa jalla katika mwezi huu adhim kuwa ndio mwanzo wa mabadiliko yenu? Angalieni jinsi tunavyotambuana, angalieni jinsi tunavyojuana. Kumbe hata fulani na wewe unaswali, mbona tulikuwa hatukuoni mwaka mzima? Alhamdulillah, Allah amekuleta katika mwezi wa Ramadhani. Fanya huu ni mlango ambao umefunguliwa, na usiufunge mlango huu hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Wallahi ni kosa hata katika ibada za sunna kufanya kwa kuto kudumu. Itakuwaje katika ibada za faradhi, mfano wa swala na mengineyo? Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anasema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kunihusia mtume wa Allah azza wa jalla akaniambia, ya Abdullah la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl. Ewe Abdullah, usiwe kama fulani, alikuwa anasimama usiku, anaswali swala za tahajjud, anaswali qiyamul layl, lakini kwa masikitiko ameacha hizo swala. La takun mithlahu, usiwe mfano wake. Qiyamul layl ni swala ya sunna. Kana bwana mtume anamwambia Abdullah ibn Amr ibn al-As, usiwe kama fulani, alikuwa anafanya ibada fulani lakini akaiacha. Wewe hizi unazozifanya usiziache, ibada za sunna. Itakuwaje ibada za faradhi, ibada za lazima? Nyoyo zimelainika, misikiti tumeikumbuka. Tusizihame nyumba za Allah azza wa jalla baada ya mwezi wa Ramadhani kutuacha. Allah katupokea, kwani yeye ni mwenye huruma, mwenye kuwapenda waja wake. Ameifungua milango ya tauba ili kwake turejee. Tusimkere Allah azza wa jalla, tusimuudhi Allah azza wa jalla baada ya kuwa tumetahirisha zetu nyoyo, tukazisimamisha ibada kwake, tukaelekea mbele yake, tukanyenyekea. Kisha baada ya kumalizika mwezi wa kheri, mwezi wa taa, tukarudi kuzichafua nyoyo zetu, tukarudi kuyaharibu matendo yetu, tukarudi kuendelea kumkosea Mola wetu. Haipendezi kwa Muislamu kufanya hivyo. Nikusihi ndugu yangu katika imani, ambaye Allah azza wa jalla amekusukuma mpaka ukaingia msikitini, hebu dumu katika ibada hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Nimeyasema haya mapema kwa sababu uzoefu unaonyesha wengi kati yetu ambao ni wageni wa Ramadhan wanachoka kufanya ibada linapomalizika kumi la kwanza tu. Mtakumbuka kipindi fulani niliwahi kusimama juu ya mimbar hii nikawalaumu kwamba Waislamu mpaka khutba inaanza msikiti haujafika hata nusu. Lakini leo masha Allah, kabla khutba haijaanza pamejaa mpaka mwisho. Huenda baada ya Ramadhan tukarudi katika hali ile ile. Sisi Waislamu tuliobaki huwa tunaenda wapi? Na misikiti yote hivi sasa imejaa, ya mijini na pamoja ya vijijini. Lakini baada ya Ramadhan misikiti inakatika, wanabaki wenyeji. Wale wageni wa Ramadhan, aina yadhhabun, wanakwenda wapi? Wanakwenda kufanya ibada zao wapi? Na misikiti ndio hii hii. Hebu bakini, endeleeni, msirudi kule ambako mlitoka, kwani si mahala pazuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، بعث MOHAMMADYN بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله.
Falaqad faza wa naja almuttaqun. Iqra'u in shi'tum qawlahu ta'ala: inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir alayat. Ayuha almuslimuna ibadallah, الرسالة الخامسة, risala ya tano, ila kulli saimin wa saima, kwa kila aliyefunga wa kike wa kiume, kwa kila aliyefunga akawa na uwajibu wa kutafuta riziki. Falnattaqillah fi makasibina, falnattaqillah fi sa'yina, falnattaqillah fi talabina lilarzaq. Tumche Allah azza wa jalla katika utafutaji wetu wa riziki. Tusiwatoe muhanga familia zetu tukajaza matumbo yao kwa chumo za haram, kwani kwa hakika tumbo la binadamu linaweza kuvumilia njaa ya siku mbili tatu, lakini haliwezi kuvumilia adhabu ya Allah walau kwa sekunde moja. Ndio maana wanawake wema waliotangulia walikuwa wanawahusia waume zao wanapotoka kwenda kwenye shughuli zao, wanamwambia ittaqillaha fina, mche Allah kwa ajili yetu. Tunaweza kusubiri kwenye njaa, lakini hatuwezi kusubiri kwenye mateso ya Allah azza wa jalla pale utakapotulisha haramu. Kama wewe ni mfanya biashara, epuka miamala yote ya haramu. Wacha ghish, wacha udanganyifu, wacha kupunguza katika mizani, wacha kufanya kiapo kuwa ndio nguzo ya biashara yako. Huuzi wala hununui isipokuwa kwa kiapo. Wallahi sijanunua hivyo, wallahi hainilipi, wallahi haiwezekani. La taj'alu Allaha urdatan liaymanikum, msimfanye Allah azza wa jalla ndiyo ngao za viapo vyenu. Kila unachotaka kufanya wallahi wallahi wallahi. La, hunaka man la yabi'u wala yashtari illa bilyamin. Wapo Waislamu hawauzi wala hawanunui isipokuwa kwa viapo, na mara nyingi vinakuwa viapo vya uongo. Jitahidini mchume ya halali katika mwezi wa Ramadhan, lakini hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia kuweni na huruma na wale ambao mnawauzia katika biashara zenu. Msifanye mwezi wa Ramadhan kuwa ni fursa ya kuwakandamiza wale ambao wana uchumi dhaifu, bali fanyeni mwezi wa Ramadhan kuwa ni fursa ya kuwasaidia wale ambao hawajiwezi kupitia mali mlizomilikishwa na Allah azza wa jalla. Amini kwamba unapotenda haki Allah anakubariki. Unapokuwa mkweli Allah anaweka khairi kwenye biashara yako. Qala alayhi salatu wassalam, albay'ani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Albarakatu kulluha min Allah, baraka zote zinatoka kwa Allah azza wa jalla. Usidhani kwamba utatengeneza faida kubwa kwa kupunja katika vipimo, kwa kupunguza katika mizani, kwa kuwalalia watu kwenye haki zao, madamu tu hawatambui. La, kul la yastawi alkhabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu alkhabith. Qul la yastawi alkhabith wat-tayyib, sema ewe Muhammad, waambie hakika kizuri na kichafu havifanani. Walau a'jabaka kathratu alkhabith, hata kama utavutiwa na wingi wa kile kichafu, kwamba huyu anafanya ujanja ana faida kubwa, huyu anafanya biashara ya haram ana faida kubwa. La yastawi alkhabith wat-tayyib, kichafu kitakuwa ni kichafu hata kama kitakuwa kingi, na kizuri kitakuwa ni kizuri hata kama kitakuwa haba. Arisalatu sadisa, ujumbe wa sita ni kauli ya Allah azza wa jalla anapozungumzia mwezi wa Ramadhan, anasema ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika. Ma maana hadha alkalam? Maana yake tujipinde sana katika haya masiku, tubadilishe ratiba zetu za maisha ya kila siku katika mwezi wa Ramadhan. Lakini ma'al asaf, wako baadhi ya Waislamu wanaofanya mwezi wa Ramadhan ni fursa pekee ya kupoteza wakati, kupoteza muda. Ludo itachezwa, draft zitachezwa, pool table zitafufuliwa, sijui kitu gani kitawekwa mizani. Watu ukiwauliza kulikoni, wanasema nudayi'u biha awqatana. Ya subhanallah, tunapotezea muda kupitia kwenye hii michezo.
Kama ni draft, kwa nini jamani draft? Tunakaza saumu ili saumu isitubane, isiwe kali. Tunaona tujishughulishe na kiram, tujishughulishe na drafti, tujishughulishe na bao na mfano wake ndani ya Ramadhani. Ayyama ma'dudat, Allah anasema masiku machache. Wewe unaona ni mingi sana, mpaka unaamua kwa maksudi kutengeneza mambo ya kipuuzi kwa ajili ya kupoteza muda. Hapana, Muislamu hana muda wa kupoteza, sawaan ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Na katika vitu ambavyo vina thamani katika maisha ya Muislamu ni pamoja na wakati. Alwaqtu huwa kullu shay, kila kinachopotea kinaweza kutafutwa, lakini muda ukishaenda haurudi. Ijumaa ya leo sio Ijumaa ya wiki iliyopita, Ijumaa ijayo sio Ijumaa ya leo. Kila siku ni siku nyingine, kinachofanana ni majina tu. Ndio maana umri wetu unasonga mbele, hata kama siku ni zile zile saba ndani ya wiki. Lakini Jumamosi ya mwaka wako wa kwanza katika dunia, je, ni sawa na Jumamosi ya leo ambapo unakamilisha miaka 35? Kalla wa alfu kalla. Kwa hiyo katika vitu vyenye thamani katika maisha ya Muislamu ni pamoja na wakati. Ndio maana ahlul ilmi kupitia maneno ya Allah na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanatuhimiza sana tutumie wakati vilivyo. Wanasema baadhi ya ahlul ilm, hayatuka, maisha yako thalathu daqaiq, ni dakika tatu, sio masiku matatu tena, ni dakika tatu. Dakika ya kwanza imeshapita, hairudi tena. Dakika ya pili ndio hii ambayo unapumua ndani yake, itumie vyema. Dakika ya tatu ni ile ambayo itakuja, hujui utaidiriki au la. Ya dha alladhi ma kafahu adh-dhanbu fi rajab hatta asa rabbahu fi shahri sha'ban laqad adallaka shahru al-Qur'ani ba'dahuma fala tusayyirhu aydan shahra isyan watlu al-Qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min bayni ahlin wa jiranin wa ikhwan afnahum al-maut wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba al-qasi min ad-dan. Mwezi wa Rajab tumekosea, mwezi wa Shaaban tumemkosea Allah, tayari umeingia mwezi wa Ramadhan, pia tunataka kupoteza muda. Tuisome ndani yake Qur'an, tukithirishe kumtaja Allah, kwani kwa hakika huu ni mwezi wa taa, ni mwezi wa kufanya khairi. Ni wangapi tunawajua waliofunga nasi Ramadhani ya mwaka jana, katika ndugu, marafiki, majirani? Afnahumul mautu wastabqaka ba'dahum hayyan fama aqraba alqasi min ad-dan. Wote hao wamenyakuliwa na mauti, lakini Allah akakupa nafasi ya kuishi, uko hai, lakini tambua walipokwenda nawe unaelekea huko huko. Ayaman ma'dudat, ni masiku machache, tuyatumie vilivyo. Usibaki wewe ni mtu wa historia tu, mwaka jana niliharibu, nitarekebisha. Umepata fursa, hurekebishi. Hapana, tumia fursa hii vilivyo. Nimalizie na hadithi moja ambayo leo itakuwa naikariri kwa mara nyingine mfululizo, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo yamehusisha kisa kimoja. Anayesimulia kisa hicho ni Talha ibn Ubaidillah. Anasema walikuja watu wawili kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa aslama jamia, wote wawili wakaslimu. Lakini mmoja alikuwa anajitahidi mno katika ibada, mwingine anaonekana mzembe mzembe hivi. Yule aliyekuwa na jitihada Allah akamjalia akafa vitani, kafa shahidi. Huyu ambaye alikuwa mzembe akajaaliwa umri wa mwaka mmoja baada ya mwenzake kutangulia, kisha naye akafariki baada ya mwaka. Anasema Talha ibn Ubaidillah, nikawaona wote usingizini. Allah akaniotesha ni kama vile kiyama kimesimama na hisabu inaendelea, kisha hukumu ikaja. Kilichonishangaza, yule ambaye tulikuwa tunamuona mzembe akatangulia kuingizwa peponi, yule aliyekufa shahidi akacheleweshwa kidogo. Anasema hili lilinistaajabisha kwa kuwa sikuwa nalitarajia. Nilipoamka nikawasimulia watu, nao pia wakastaajabu. Habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Akatumia fursa ya kukutana na masahaba, akawaambia, nasikia mnashangazwa na ndoto aliyoota fulani, kwamba kamuona fulani kaingia peponi kabla ya fulani, na huyu fulani mlikuwa mnamuona anajitahidi zaidi kuliko mwingine, kuliko mwenzake aliyewahishwa peponi. Niwaulize, hivi hamkiri kwamba huyu ambaye mlikuwa mnamuona mzembe aliendelea kuishi mwaka mzima baada ya mwenzake kufariki? Mnalijua hilo? Hamlijui? Wakasema tunalijua. Hivi hamjui kwamba katika huo mwaka aliudiriki mwezi wa Ramadhan akafanya ibada pamoja na kufunga? Wakasema tunajua. Hivi hamjui ndani ya huo mwaka ameswali swala ngapi kwa ajili ya Allah? Ni nyingi. Wakasema tunajua. Faqala alayhi salatu wassalam, inna bainahuma la ab'ad mimma baina as-samai wal ard. Kwa fursa aliyopewa huyu, mwaka mmoja akaudiriki mwezi wa Ramadhani, akafunga, akasali, akafanya ibada mbali mbali. Hiki kipindi alichopewa na Allah Azza wa Jalla cha mwaka mmoja imekuwa ni sababu ya kuwa na umbali baina ya hawa wawili kama umbali wa mbingu na ardhi. Fursa ya mwaka mmoja ambapo ameudiriki mwezi wa Ramadhani, amempita mbali yule mwenzake aliyemtangulia kufa mwaka, ambaye hajadiriki mwezi wa Ramadhani katika mwaka ambao mwenzake alikuwa hai. Hii ni fursa tuitumie vilivyo. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر صالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.